County government identifying areas where we can collect over 20,000 liters of camel milk daily. These areas include Kina, Boji, Kulamawe, Modogashe, LMD, Mlango, Merti, Biliki, Kuro of Isiolo County. Your Excellency, sir, we humbly request the following support to ensure a continuous supply of camel milk to new KCC and other markets throughout the year. Solar-powered milk cooler and motorbike, backup generators and aluminum cans, technical support from new KCC on camel milk production and milk hygiene. On behalf of the Camel Women Group in Isiolo County, I extend our heartfelt appreciation to Governor, His Excellency Mr. Abdi Ibrahim Guyo, for his unwavering support and partnership. The governor's contribution, such as motorbikes, generator, technical support, and market linkages, have been instrumental in empowering our women group and driving the success of Camel Milk Value Chain Development Project. We are equally thankful to LVIA, an Italian NGO based in Isiolo, for their continued support in camel milk value chain development in our country. Thank you once again for this opportunity to address you today. We hope that our humble request will receive your kind consideration. Together, let us work towards a brighter future where the potential of our women is fully, fully realized and our communities flourish with prosperity and unity. Thank you, Your Excellency.
Asante sana Hadija Abdi kwa niaba ya wafugaji wote wa ngamia. Mheshimiwa Rais, nikubalie sasa kwa niaba ya wakulima wote wa mifugo Lydia Kagema aweze kuzungumza kwa kifupi. Karibu Lydia.
Your Excellency, President Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency Deputy President, all the protocols observed. Your Excellency, nitaongea kwa Kiswahili kwa sababu tuko na wakulima wote wamekuja hapa, na wakulima wamekuja kwa sababu ya kuwa na president wetu hapa mwenye amekuja kucommission Kiganjo Factory. Tumeshukuru kwa kazi ile ume modernize Kiganjo and it has a new shape. Kiganjo ilikuwa imesahaulika, na vile serikali yako imefanya kazi hiyo ya kumodernize, tumeshukuru sana, na wakulima wako wote kwa this country wamefurahia kazi yako ya kuwashikilia upande wa maziwa. Tumeshukuru Your Excellency kuja kwako kwa sababu Kiganjo itaanza kuchukua maziwa mengi, na pia wakulima wako na hamu ya kuleta maziwa hapa. Although tulikuwa na drought, imekuwa kuja kwako kumeamusha new KCC, na KCC ndio ina regulate hata processors hawa wengine. Tumeshukuru sana Your Excellency. It will also promote more milk to this place. Kazi yetu vile umefanya kazi yako ya kucommission this factory itafanya wakulima walete maziwa nyingi, na tulikuwa na hamu sana ili tupate nafasi ya kuweka maziwa mingi. Your Excellency, during heavy rains kutakuwa na maziwa nyingi, na mbeleni tulikuwa tunabeba hiyo maziwa tunapeleka kwingine, na vile tuko na machines zile umezindua, tumeshukuru sana. Your Excellency, Wakulima wako na jambo moja, wako na jambo ya feeds. Wako na shida sana kama wanataka kukuza maziwa, feeds iko na shida. Ya pili, wako na shida ya coolers. Maziwa ikiwa El Nino hawatakuwa na pahali ya kuweka maziwa. Na ya tatu, Your Excellency, wanataka kukushukuru kwa upande wa fertilizer. Umeshukisha bei na chakula ya ng'ombe, sasa tutakuza vizuri. So, si tumupigie makofi. Ya mwisho, malipo, Your Excellency. Kutoka siku ile uliingia New KCC, malipo tunalipwa tarehe 5. Na hata pesa wakati huu iko bank. Ni siku hii tulikuwa tunasema tukuje tukualike na ili tuende tupatie wakulima pesa ya maziwa. Na ya mwisho, tuna bei yake ya 50 shillings. Ulisema itapanda kuliko ile ya maji, sababu maji iko bei ya juu, na wakati ule ulishikilia maziwa yetu hatujalipwa chini ya 50 shillings. So tunakuomba hata iwe juu ya maji zaidi kama 60 shillings and above. Asante sana Your Excellency, na hayo yote nimezungumza juu ya wakulima wale wamekuja kuhudhuria siku hii yako. Asante Your Excellency.
Mheshimiwa Rais, nikubalie sasa nimwalike waziri wetu wa mashirika Bwana Chelugui ili aweze kutuvalia njuga kipindi kinachosalia. Karibu waziri. Welcome waziri.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Waziri Mithika Linturi wa Kilimo, Governor wetu wa Nyeri, Majority Leader na wabunge wetu, PSS wetu, wakulima na bodi ya KCC, amjambo. Amjambo. Muko na furaha? Muko na furaha? Asante sana. Your Excellency, nikubalie tu nikuintroduce let me ask the chairman to make one remark, the chairman of the board of KCC. Chairman, karibu. Chongea karibu haraka.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Waziri wetu, Waziri Chelugui, Waziri Mithika, Majority Leader, PSS, Gavana wetu wa jimbo la Nyeri, Gavana wa Isiolo, wakulima na wafanyikazi wa KCC, hatujambo. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, I want to thank you for appointing me as the chair of the board. And since you appointed me, I was given a clear mandate to ensure farmers are paid on time. I want to promise you, Your Excellency, these days farmers walk into the bank. When you are paying your teachers, we are also paying our farmers. Hapo si ni ukweli? Secondly, Your Excellency, I also want to thank you for gracing this occasion. This plant for us is very, very important. And as the CS has alluded, it plays a very strategic role in terms of stabilizing the milk industry. When we have a glut, we are able to pick from the other processors, and during the dry season, we are able to reconstitute the milk.
This drives the KCC capacity to almost 800,000 liters on daily basis. Secondly, Your Excellency, without taking much time, we have a request, and I'm happy that my governor is here, Governor Kahiga, in terms of increasing the local consumption. We are requesting two things, Your Excellency. If we could have our governors, all of them, adapt the school milk feeding program for ECDs, that market alone would give us an equivalent of 3.6 billion. Your Excellency, sir, we also requesting your indulgence to the Ministry of Education. We know they have a school feeding program. If we could also incorporate milk as part of the school milk feeding program, we will be able to grow this value chain to around 5 billion. Lastly, Your Excellency, and I know this speaks to the bottom-up agenda, more so to the young people. We have our TVETs, Your Excellency. The average age of our farmers currently, we are sitting on the age of 55 years. If we have to speak to the young people, we must come down to an average of 30 years. And one of the interventions, Your Excellency, if we could introduce a scheme or a program within our TVETs, where daily training is part of the programs being trained in our TVETs, we could increase our capacity more so on extension services. Lastly, Your Excellency, as we put those two products together, the milk for the ECD and the teachers and the school, the school-going kids, we would want to launch it as the Hustler Milk. Thank you and God bless you. Asante sana.
Thank you. Thank you, Chair. Maybe the board just to stand where you are and wave. The board of KCC, new KCC, that is the board of new KCC. Your Excellency, nikubalie Mheshimiwa wa Nyeri Town, where we sit, to introduce the leaders who are here, the members of parliament, very quickly. Very quickly. Kimbia tafadhali.
Thank you, Your Excellency. And once again, we are delighted to host you once again in Nyeri Town constituency. This is a Mathari Kiganjo location. Kindly, our members of parliament who are with us, if you can quickly come, quickly, quickly, quickly come, members of parliament. And mwisho, abaki chairman wetu wa kamiti ya trade. We have Honorable Kaguchia from Mukurweini. And Your Excellency, in Mukurweini, we have Wakulima Dairy that is doing quite well in terms of milk production. We have Honorable Machua from Kiambu. We have Honorable Karauri from Nairobi. Our Senator Wahome Wamatinga. Our women rep, Madam Rahab Mukami Mashinani. Member of Parliament for Kieni. Your Excellency, Kieni imeanza around 20 meters from here. Honorable Wainaina Shieni. Honorable Wandeto from Tetu. Honorable Wainaina Mount Kenya from Othaya. Honorable Mwangi Kiunjuri, jirani wetu hapa kutoka Laikipia East. Honorable Kanini Kega, again EALA. Huyu ni mtu wa budget, na kwa sababu najua tutakuuliza pesa kidogo, si tafadhali kwa heshima aseme kitu kidogo.
Thank you very much, Mheshimiwa DMM, Your Excellency Sir, na wakulima wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu. Rais wetu, tunafurahi sana vile unashikilia wakulima wetu. Majority of us went to school courtesy of the cash crops, that is coffee, tea, and also milk as part of it. Na ukishikilia hawa wakulima wetu, unashikilia the entire chain including education. Kwa wakulima wetu, asanteni sana kwa kushikilia nchi yetu, kwa sababu hata tukifanya maendeleo mingi without food security, then we will be a very insecure nation. Thank you very much. May God bless you.
Your Excellency, our chairman for trade. Ile maneno yote KCC wanauliza pale kwa bunge, Mheshimiwa Gakuya ndiye atatushikilia. Tafadhali kwa unyenyekevu pia dakika 2.
Thank you very much. His Excellency, the Head of the Republic of Kenya, the His Excellency, I have 2, 3 members of my committee. Can they raise up just and wave wherever they are? They are just here. Thank you very much. Very shortly, His Excellency, I want to take this opportunity to appreciate your government for the interventions they have taken, and especially in the area of modernization of this industry, of milk industry. KCC has been in operation of new modernization, where today they are at rate of 80%, and your government has intervened in the last budget. They were able to give us over 700 million towards that direction. And Your Excellency, I am appealing to you that in fact the 20% remaining, we just seek your assistance so that we can top up maybe 1 billion and we can complete that particular process. The other thing, Head of State, is that we process powder in KCC. And KCC is getting a lot of challenges with competitors who are also importing the same commodity from our neighboring countries. Kindly, with your agency, we would request that, in fact, let us first exhaust the powder we have with locally before we move out to our neighbors. And if that's done, these farmers here will enjoy their product. Thank you very much, His Excellency.
Your Excellency, this town of Kiganjo was born at the same time as KCC in 1969. Unfortunately, today, Kiganjo is the dead town. Hata Gavana Kahiga amejaribu kidogo kuamsha Kiganjo, haiamuki. Kwa sababu hapa nyuma tulikuja tukajengewa competitor wa Kiganjo. Na ikawa maziwa badala ya kuwa kununua maziwa kutoka kwa wakulima, powdered milk is imported. Wakulima wananunuliwa maziwa kidogo, inachanganywa na powdered milk kutoka Uganda, alafu bei inakuwa bei duni. Your Excellency, hawa wazazi wetu walitusomesha na pesa ya maziwa. Ukienda Nyeri Town, Tetu Dairy has a prime plot right in the middle of town, bought in the night. And KCC could not have come at a better time in stabilizing the prices of milk. Kuna watu hapa bado wanatunyanyasa, wanatununulia maziwa 43 bob na 47 bob. Hapa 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 juu. Lakini wamehakikisha wako na magari zenye zinatembea mpaka kule mashinani. Our cooperatives are dying because of lack of monitoring. Today, as I speak here, the Ihururu Dairymen's Cooperative Society is on its deathbed because of lack of supervision. And therefore, we need an improved framework for monitoring performance of cooperatives so that they do not keep dying. And maybe this is one of the tasks in terms of monitoring CS Munya that should revert to the Office of the Commissioner of Cooperatives so that we intervene before the cooperatives are down. Lastly, Your Excellency, hapa Kiganjo niko na National Cereals and Produce Board depot ya hii area yote. Lakini hii kabarabara ya kuingia kutoka hapa KCC kupitia pale Kiganjo Police Station kwenda Cereals Board kutokea pale kwa Kenol, wenzetu pale Kura wakikuja watuwekee tarmac, tutaamka. Jambo la pili, affordable housing yenye ulitupea, Your Excellency, Kiganjo survives on quarries za mawe ya kujenga. So tafadhali PS Hinga, wakati contract ya affordable housing Nyeri inakuja, tafadhali mawe za quarry za hapa kwetu Nyeri. There are 8 of them. Thank you, Your Excellency.
Your Excellency, this is a tall Your Excellency, niruhusu nimuite Majority Leader wetu katika Bunge la Taifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Karibu sana Mheshimiwa. Makofi kwa Mheshimiwa.
Thank you, Waziri. Your Excellency the President and our Deputy President, all protocols observed. Na wakulima wetu wa maziwa, hamjambo. Mwathani agocwo. Your Excellency, mimi sina mengi, but as the representative of farmers, I've said to appreciate your government for the interventions that you have made in the dairy sector. And just to note, Your Excellency, as we went through the factory tour, that the value chains around the production and processing of milk speaks not just to manufacturing, but also to the agricultural sector value chains, and has the potential to create millions of jobs in our own neighborhoods, in our villages, and around our farms. And Your Excellency, I want to encourage you that you continue supporting these milk farmers. You will remember, Your Excellency, we toured all our 11 counties during the campaigns. Na kwa kila county tulienda eneo hili letu la Mount Kenya, hakuna eneo hata moja hatukuwa na mwakilishi wa wakulima wa maziwa, na wote walituuliza ukichaguliwa tuwahakikishie ya kuwa watapata guaranteed minimum return ya bei ya maziwa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, tunashukuru bei hapa, unasikia KCC imefikisha 50 shillings, lakini bado kidogo tunaomba ipanda pande hapo ifike 60 na hiyo mwaka ingine ifike 65, tukiendelea kupanda juu, sababu ni kutoka bottom kwenda up, au sio wakulima? Na wale wengine, Your Excellency, pia usiwe na wasiwasi na serikali yako dealing with the other processors wenye wanaumiza wakulima, sababu umeona mwenyewe hapa KCC wako na powder milk, na nishukuru Dairy Board kupitia kwa Chairman Janasio, sababu juzi tumeona wakishika powder milk ambayo ilikuwa imekuwa imported huko Nairobi, na wasiwe na wasiwasi, serikali iwalinde ili wahakikishe maziwa yetu ndio ina process, hata hiyo powder milk iwe ndio inatumika hapa kwetu. Kwa hayo machache, nashukuru.
Your Excellency, niruhusu nimwite gavana wetu wa Nyeri, Gavana Kahiga, ambaye amekuwa mstari wa mbele na sisi katika Wizara ya Ushirika na amefanya kazi nzuri sana. Karibu sana, Gavana.
Asante sana Rais, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mawaziri walio mahali hapa, wabunge wote walio hapa, gavana mwenzangu, niruhusu dakika moja niwaonyeshe madeputy governors wale wako hapa. Deputy governors wale wako hapa, tafadhali very quickly come so that I can just introduce you. Your Excellency, we have our neighbor here. This is Reuben Kamuri, the Deputy Governor of Laikipia. Kindly receive him. This is my deputy governor, Honorable Waroe David Kenanire. God, thank you so much. I also have my colleague governor here, Ali Guyo. Mheshimiwa, kindly come and say a word just before I speak.
His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Ministers present, MPs, wananchi watukufu wa Kiganjo, hamjamboni. Your Excellency, yangu itakuwa machache sana. Your Excellency, sisi kama wananchi wa Isiolo na Northern Kenya kwa jumla tumefurahia sana leo kwa sababu sisi ni wafugaji wa ngamia na sasa maziwa yetu imepata new market na new KCC hapa, Your Excellency. Isiolo County imekuwa ya kwanza kupatana na new KCC and we are thrilled, Your Excellency. This is a game changer, Your Excellency, for the Northern Kenya, Your Excellency. Na Your Excellency, this is the real bottom up approach. Ile nyinyi watu ya UDA mlikuwa mnasema, sisi hatuko watu ya UDA by then, lakini tunafurahishwa na hii serikali yako, Your Excellency. Your Excellency, saa ile wakulima wanapata pesa kwa mfuko, uchumi ya nchi inafanya nini? Inainuka, Your Excellency. Your Excellency, sisi wafugaji wa ngamia, Your Excellency, tungelipenda, Your Excellency, saa ile unashughulikia wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, sisi pia mtushughulikie, Your Excellency. Your Excellency, tuko na challenges kidogo kwa Northern Kenya, Your Excellency.
Siku ile unalete coolers, Your Excellency. We are requesting, Your Excellency, hii wacha ninyamaze mpaka His Excellency aweke attention pande hii. Tunataka saa ile unashughulikia hawa wangwana, Your Excellency. Mimi najua watu ya Central ni wangwana, walijipanga, wako ndani ya serikali huko. Sisi pia utupatie coolers. Sisi kama kaunti ya Isiolo, Your Excellency, tumeprovidea hawa wamama pikipiki, generators, tunawasaidia ndio ili tuweze kuwa na production, Your Excellency. Your Excellency, with those coolers, Isiolo can produce more than 50,000 liters a day, Your Excellency. Northern Kenya can produce close to 300,000 liters daily with the help of this government, Your Excellency. Kwa hayo machache, Your Excellency, tunashukuru sana. Tunataka uendelee kushughulikia wakulima wa ng'ombe, lakini hapana, wacha sisi watu wa ngamia. Na sisi pia tumesema watu wa Northern Kenya, vile nyinyi watu ya Central mnajipanga, sisi pia tutajipanga hivyo. Tuhakikishe tuko nyuma ya hii serikali ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi, na tuendelee huko tuna Rigathi pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, Governor. Next time ukae sawasawa, ujipange na sisi. Usianze. Mimi nilijua Merti kwa sababu nilipelekwa na His Excellency. Wengine wanasema hata hawajui Merti ni wapi. Your Excellency, just allow me. Kuna watu walisahaulika. My senator and my woman rep, tafadhali simameni muje hapa muone, tuwaonyeshe. Msimame tu, mlionyeshwa? Bas, naambiwa mlikuwa mumesahaulika. Thank you, thank you very much. Your Excellency, number one, I want to welcome you here yet again. I grew up in this town, kwa hii town yetu ambayo Dan DMM anasema hapa Kiganjo ndio mimi nilikuwa. I was here as a 9-year-old boy when Mzee Kenyatta opened this factory ambayo ililetwa na Mzee Davidson Kogoro ambaye alikuwa ametoka Mathira, wale ambao walikuwa na maziwa ya kutosha. Your Excellency, I want to thank you specifically because of bringing a new life into KCC. This is the only body that can continue regulating all other wale watu ambao wanaingia. You remember we have been captured for many years. As governor, sio siku moja hawa wakulima wamenipigia simu, maziwa yao imekataa kuchukuliwa. Wakinipigia imekataa kuchukuliwa, napiga KCC, KCC na wachukulia maziwa. I want to thank you, Your Excellency, because we need now to make KCC mahali ya mkulima kukimbilia. We as a county have tried Wakulima Daily. The first governor of Nyeri, the late Nderitu Gachagua, gave that cooperative 23 million Kenya shillings, akijaribu kuinua maziwa, ukulima upande ule. Mimi mwenyewe nimekuja juzi nimeongeza 25. Why were we doing that from our little budget? Ni kwa sababu tulikuwa tumefinywa hapa. Wao unasikia majirani wetu ambao wameweka factory hapa wanaweza amka asubuhi moja, Your Excellency, waseme hawanunui maziwa, ama wanaamka wanasema leo tunanunua shilingi 10. It became a big, big problem, and we want to thank you because KCC has the ability, has the mechanism to mop up all the extra milk in this area and also secure the farmers' prices. We also want to thank you, Your Excellency, in a very, very special way. Madam Kagema amezungumza hapa akasema you have reduced the cost of fertilizer. Wale ambao wanavaa sufuria kwa kichwa wanaweza kosa kuona the effect of that. Animal fodder comes from the shambas. Na wakati fertilizer iko, tunapata maize stocks, tunapata thara na vitu vingine vya kulisha ng'ombe yetu. We want to really thank you. Beyond that, Your Excellency, we are also aware kwamba umepunguza, umeambia Ndindi Nyoro mheshimiwa apunguze the tax on animal feed. Hiyo ni ya kusaidia hawa wakulima kwa sababu hiyo ndio kitu kimetusumbua. As a county, Your Excellency, tumeendelea kuwa na empowerment program kwa hawa wakulima. Tumeendelea kuwapatia inaitwa dairy feed making equipment. I want to promise you, Your Excellency, as you reduce that, na mimi nitatoa budget yangu niendelee kushikilia zile cooperatives ambazo wanaweza kutengeneza feed, tuwapatie machine na hao watafute the necessary ingredients ndio tuweze kwenda safari hii pamoja. Your Excellency, I want to thank you in a very, very special way for all you are doing for the farmer of this area. Akulima muriega,